Tukiwa tayari tumekusanyika katika nyumba hii takatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa min ajili ya taa ya kutekeleza ibada ambazo ibada zinazofanyika katika nyumba hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukumbushana na kuelimishana mengi yanayoambatana na dini yetu ya Kiislamu. Wiki iliyopita katika mimbari hii, katika nyakati kama hizi, tulikuwa na mada tuliyoianza ya kuzungumzia masailul mirath, suala zima la faraidh katika Uislamu. Allah akatuwafikia tukazungumza nukta nne pekee za msingi katika somo hili la mirath. Nukta ya kwanza tulizungumza kwamba ayatul mirathi thalatha min kitabillahi muhkama la tahtamilu fiha at-ta'wil, aya za mirath zilizopo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muhkama, hazihitaji ta'wil, mtu kutia laki. Tukazungumza katika wiki iliyopita al-ansiba al-madhkura fi al-Quran, mafungu ya wanaorithi yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran. Kuna wanaopata nusu ya mali, kuna wanaopata robo ya mali, kuna wanaopata thumun na thuluth na thuluthul baqi na sudus, yale mafungu sita yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wiki iliyopita tukataja arkanul mirath, nguzo za kurithi, mirathi na nguzo zake. Tukazieleza ni kupatikana almayit, mwenye kurithiwa aliyekufa. Nguzo ya pili kupatikane alwarith, mwenye kurithi yule aliye hai. Nguzo ya tatu tukaeleza atarika, mali yaliyoachwa. Pia vile vile kwa taufiki ya Allah tukaweza kuyazungumzia wa'dullah, waadi wa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye atakhalifu masala ya mirathi. Mwenyezi Mungu sayudkhilhu nara jahannama khalidan fiha, atamtumbukiza katika moto wa Jahannam akae milele yule atakayekhalifu mafungu na mirathi akakwenda kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Mirath, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasifu maswahaba zake kwa vipaji walivyokuwa navyo, akiwatambua Bwana Mtume maswahaba zake vile namna walivyokuwa na vipaji vyao Mwenyezi Mungu alivyowapatia katika umma huu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa akisema, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, mwenye huruma na sikitiko kwa umma wangu katika umma wangu ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa ashadduhum fi ddin, na sahaba yule ambaye ni mkali wakati anapoona ahkamu za dini zinavurugwa, ni mkali wakati anapoona mambo hayendi namna Uislamu unavyotaka. Ashadduhum fi ddin alfaruq baina alhaqi walbatil, anayepambanua baina ya haki na batil. Mtume akasema ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa aqra'uhum bikitabillah, na yule ambaye sahaba ni msomi mzuri wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ubay bin Ka'ab.
Mtume akimsema ni Ubay bin Ka'b. Mpaka safari moja Mtume alipokuwa yuwaswalisha akisoma katika salatu jahriya, swala za kusoma kwa sauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma aya za Qur'an, zile aya zikamtatiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume zile aya zilivyomtatiza, baada ya kumaliza swala Mtume akaeleza, awalaisa fikum Ubayya, mimi nimetatizika katika Qur'ani, Ubayya uko wapi? Kwamba Ubayya ndi katika mahafidhi wazuri mno katika kitabu Allahi, ambao alikuwa yeye Ubayya aweza akamrekebisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfungulia kule kutatizika kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa a'lamuhum bil halali wal haram, na sahaba anayejua zaidi, mjuzi wa umma huu kwa halali na haram ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akasema, wa a'lamuhum bil faraid, na sahaba ambaye anajua sana ilmu ya faraid Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, ni Zaid ibn Thabit. Wa inna likulli ummatin amin, na kila umma una amini wake. Wa inna amin hadhihi al-umma Abi Ubaida ibn al-Jarrah, ni Ubaida ibn Abi Jarrah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatambua maswahaba kwa vipaji vyake, kwa vipaji vyao vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapatia. Miongoni mwa vipaji vilivyokuwepo kwa masahaba ni kipaji cha kutambua ilmu al-mirath wa Zaid ibn Thabit. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza umma huu tuisome ilmu al-mirath. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu al-faraidh wa 'allimuha, someni ilmu ya faraidh na muwafundishe watu. Fa innaha nisfu al-ilm, hakika ilmu ya mirath ni nusu ya ilmu. Wa huwa yunsa, na ilmu ya mirath ni ilmu inayosahaulika haraka, kwa sababu ni ilmu inayohitaji mahesabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa huwa awwalu shay'in yunza'u min hadhihi al-umma, ilmu ya mirath ndio ilmu ya kwanza itakayopotea katika huu umma. Mtume akatuhimiza tuisome sana ilmu ya mirath kwa sababu ni nisfu ilm, ni nusu ya elimu. Fa innal ilma ilman, wanazuoni wanakwambia wanaposimama katika mawqif ya hadithi hii wanakwambia ilmu ni ilmu mbili. Alilmu lilhaya, kuna ilmu ya wanaowahusu walio hai, hizi ilmu zote tunazosoma. Wa ilmu lilmamat, na ilmu ya kujua ya waliokufa na wao. Na katika ilmu al-amwat ni ilmu al-mirath, ni kuisoma ilmu ya mirath, kwa sababu yule amekufa, lakini hukumu yake ameacha mali, yale mali aliyoacha ni aliyekufa. Kwa hivyo tutarithi vipi? Tutagawanya vipi? Fa innaha nisfu al-ilm, tumesema ni nusu ya ilmu. Asbabu al-mirath, sababu zinazopelekea mtu akarithi. Ulama wamezigawanya sampuli tatu kupitia maelezo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia maelezo ya mafunzo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama haupo katika hizi sababu tatu, basi wewe hurithi. Sababu ya kwanza ni an-nikah, ndoa. Ndoa ni sababu ya kurithi. An-nikahu sahih sawa'un kana qabla al-wat wa min ghairi khulwa. Ukioa tumefunga ndoa kwa mujarradi wa aqdu nikaha, basi ni sababu ya kurithi. Ni nini sababu? Sababu ulama wa fiqh al-islami wanatuambia huwa ma yalzamu al-wujud al-wujud, Wayalzamu min adamihi aladam. Hiyo ndio sababu. Sababu ni kitu ambacho kwamba kikipatikana basi na hukumu yake nao hupatikana. Kitu kikikosekana basi na hukumu yake nao pia hukosekana. Hiyo ndio sababu. Kwa mfano, huyu tumuue jamaa auliwe, sababu ya kuuliwa ni nini? Alqatlu. Sababu ya kuuliwa huyu ni kwamba na yeye ameua. Kwa hivyo kisasi, kufanyiwa kisasi mtu kuuliwa, sababu yake ni kwamba na yeye amefanyaje? Ameua. Lakini huyu tumuue hajaua, atauliwa vipi? Sababu hakuna ya kuuliwa. Kwa hivyo ikipatikana sababu, basi na hukumu ya ile sababu inapatikana. Kwa hiyo ikipatikana ndoa, imepatikana sababu ya kurithi, hata kama yule mke hujamuingilia, hata kama yule mke hujakaa khalwa na yeye, kukaa faragha na yeye, madamu aqdu nikaha imepatikana. Kwa mfano, bwana harusi wetu ndani ya msikiti hapa tumemfungisha ndoa, shamra shamra, halua zimeliwa, watu wametoka pamoja. Akitoka pale barabarani, pikipiki hii ndiyo ikamtukua bwana harusi, ikammaliza pale pale, bwana harusi akafa pale pale. Huyu bwana harusi tushamfungisha ndoa na hajamfikia mkewe, pengine hata hajawahi kumuona, ameozeshwa tu na wazazi wake. Je, huyu bwana harusi ana mali, ule mke atarithi? Naam, atarithi kwa sababu tayari akdu nikaha ishafanyika, yule ni mke wake, hata kama hakumuingilia, hata kama hakumuona, hata kama hajakaa khalwa na yeye, madamu ni mke, akdu nikaha imefanyika, ni sababu katika sababu mirath. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amelipasisha hili katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, nyinyi waume mutapata nusu ya mali ya wake zenu, in lam yakun lahunna walad, ikiwa mke yule hana mtoto. Ikiwa mke hana mtoto utapata nusu ya mali wewe mume. Fa in kana lahunna walad, ikiwa wake zenu wana watoto, mke amekufa na ameata watoto, basi falakumur rubu, waume, mwanamume atapata robo ya mali yule mume wa ule mke, ikiwa mke ana watoto. Mwenyezi Mungu atuambia walahunna rubu mimma taraktum, na wao wanawake fungu lao ni robo. Mke mume akifa atapata robo, in lam yakun lakum walad, itakapokuwa yule mume aliyokufa hakuacha watoto, mke atapata robo ya mali. Mali yagawanywe mara nne, mke achukue robo. Fa in kana lakum waladun, ikiwa nyinyi waume mume amekufa na ameacha watoto, basi falahunna thumun, ikiwa ana watoto mke atapata thumun, mali kugawanywa mara nane, atapata fungu la nane. Aya hii inatuthibitishia kwamba madamu kumepatikana aqdu ziwaji, ndoa, basi mume na mke yatawarafu bainahuma, watarithiana baina ya mume na mke. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ya msingi katika masala ya mirathi, mume na mke kurithiana. Sababu ya pili ni alwala. Siku hizi hakuna tena mambo ya utumwa, na Uislamu sio ulioleta utumwa. Utumwa ulikuweko kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Uislamu ulikuja kupigania kuondosha utumwa. Angalia Al-Qur'anul Karim, mara nyingi ukifanya kosa la kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaambiwa uwate mtumwa hur, kwa sababu Uislamu umekuja kuondosha na kupunguza utumwa, wala haukuja kuweka utumwa. Ukifanya tendo la nikah la jimaa katika mtana wa Ramadhani ukamwingilia mkeo, hukumu ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu umeambiwa uache mtumwa huru. Ukifanya dhihar, ukimwambia mkeo kukuingilia wewe mimi ni kama kumuingilia mamangu, maungo yako ni kama kuingilia maungo ya mamangu. Hivi alikuwa ni viapo wakati wa ujahilia vipo, na Uislamu ulipokuja ulikuta ukakataza viapo kama hili kama hizi. Mwenyezi Mungu asema ma hunna ummahatum in ummahatum illa allai Waladnahum, hawa si mama zenu. Huwezi kumwambia mkeo kukuingilia wewe ni kama kukuingilia mamangu, haifai. Kama alivyoambiwa Haula bintu Thabit bintu Samit. Hukmu ya mwenye kutemka maneno haya kumwambia mkeo, kisha akataka kumregea kumuingilia yule mke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia aate mtumwa huru. Mwenye kufanya tukio la kuua, ikiwa kumekuwa ni khata, ameua kimakosa, si kwa kukusudia. Kwa mfano, kuna fidia ataka kutolewa, miongoni mwa fidia za kuua ni kuwata watumwa huru. Kwa hiyo Uislamu umekuja na sheria nyingi sana ya kupunguza utumwa, wala sio kuweka nini, kuweka utumwa, tofauti na watu namna wanavyotangaza juu ya Uislamu. Na Uislamu umemtambua mtumwa wakati anapoatwa huru, anakuwa mtumwa ni mmoja katika wenye kukurithi wewe ule mwata huru. Ni sababu katika asbabu irthi ambao ulama wanasema alwala, moja katika sababu za irthi ni ukimuata mtumwa wako huru, yule mtumwa atakurithi wewe na wewe utamrithi yeye, kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-itqu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alwala'u luhmatun kaluhmatin nasab, asema wala, ule mtumwa ule mwata hur ni luhma, ni kinyama, kaluhmatin nasab, kama kinyama cha nasaba, ni kama mtu ambaye kwamba uko na yeye kinasaba. Kwa rabita ambayo inapatikana iliyosawazishwa na Uislamu baina yako wewe na ule mtumwa ule mwata hur. Na wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas asema Ibn Abbas, mata rajulun, alikufa mtu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa mtu katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema walam yakun lahu warithan, mtu huyo alipokufa akawa hana mtoto, hana mwenye kumrithi, hana ndugu, hana baba, hana katika wale watu wake wanasaba mwenye kumrithi akawa hakuna, illa abdan a'takahu huwa. Ibn Abbas asema aliyekuweko ni mtumwa, yeye huyu bwana aliyefariki alikuwa amemwata hur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mtumwa. Alipomuita yule mtumwa, fa'atahu alwirth, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mirathi yote, akamrithisha yule mtumwa. Hivi ndio Uislamu ulivyo. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuwachunga na kuondosha utumwa kwa namna ambao sivyo watu wanavyofikiria, na mpaka ikawa moja katika sababu za kurithi ni mtumwa. Wewe shikana na rafiki yako mtakavyoelewana, msaidiane, mupeane, mupokane, mufanyiane makubwa ambayo mnafanyiana, madamu ni rafiki hakurithi. Lakini mtumwa ambaye alikuwa ni mtumwa wako, ni mali yako, ukamwacha huru, basi wewe ule mtumwa ukifa, yeye akifa wewe utamrithi, na wewe ukifa atakurithi. Na hili lilikuwa na wajibu kubwa sana katika Uislamu, kwa sababu mara nyingi waliokuwa ni watumwa walikuwa ni watu ambao hawajulikani hata wametokezea sehemu gani. Mara nyingine sasa walikuwa wakiwacha huru, na wale watumwa wanapoacha huru wanafanya kazi, wanatajirika, wanapata mali, alafu wanakufa, wale mali huwa hajulikani ende wapi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kulinda mali katika Uislamu akawekewa sharia hii ya kuhifadhi mali. Katika miongoni mwa sababu za mirath, na ndiyo sababu ya mwisho na ndiyo sababu ambayo imeleta mzozo katika nchi yetu, ni annasab, ni nasaba. Nasaba ni nini? Walqaraba, ni ukaribu wa kuzalikana, urelative, ambao unasaba huu una al-usul, wanazuoni wamegawanya Na kuna alfuruu na kuna alhawash. Alusulu ni kina nani? Alusulu ni baba, mama, mashina. Baba, mama na babu na bibi na nyanya, wa ina ala, hata wakienda juu hawa. Mtu akafariki akamwacha nyanya na nyanya na nyanya, manyanya karibu watatu. Wale manyanya watatu wote watarithi. Mtu akafariki akaata babu na babu na babu, taadadatil ajdad, wamehesabika mababu. Wale madamu wanaitwa babu, hakuna kuzingatia kwamba atakayerithi ni babu wa kwanza wale babu wa pili harithi, atakayerithi ni babu wa pili babu ule harithi. Madamu ni ismul jaddi, wote watarithi wale mababu walioacha. Na mama hawawezi kuwa mama wawili wenye kurithi, mama ni mmoja tu. Baba haiwezekani mtoto akawa na baba wawili wenye kurithi, baba ni mmoja. Lakini manyanya wanaweza kuhesabika, mababu wanaweza kuhesabika. Ndio katika mirathi ukisoma unaambiwa waljaddatu au waljaddu wa in ala, babu na bibi hata wakiendelea wakiongezeka kiwa watatu, wanne, watano, hawa wote wanaingia katika kitengo cha al-usul, mashina ya wewe kupatikana kwako. Kitengo cha pili katika wenye kurithi kwa nasab ni al-furuu, tandu, ambao hawa ni al-aulad, watoto, al-abna, mtoto wa kiume, walbanat, na watoto wa kike. Binti anaorithi ni binti ule wa kumzaa wewe peke yake, na bintul bint. Mtoto anaorithi ni ule ibnu, mtoto uliomzaa wewe, na ibnul ibnu, na mjukuu. Wa insafala, hata wakienda chini hawa watoto wao katika laini yote tarithi hao. Lakini kuna masala ya hujub katika mirathi. Hujub ni kwamba akiwa yuko mtoto basi mjukuu harithi, atakayerithi ni mtoto. Madamu amekufa babu, basi mjukuu harithi, atakayerithi ni yule babake ambaye ni mtoto wa yule babu. Haya ni masala marefu katika masala ya mirathi. Kitengo cha tatu katika wenye kurithi ni alhawashi. Hawashi ni dhawil arham, wale wa karibu, maami. Ami, wewe huna fungu bwana, useme kwamba huyu ni ndugu yangu lakini ana mtoto, wewe huna fungu. Ni ikiwa hakuna mwenye kurithi, wewe ndio utapata fungu. Ami ni katika mahawashi, makhalati ni katika hawashi, mashangazi ni katika hawashi. Wote hawa ni hawashi, ni katika dhawil arham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd. Kwa hivyo usione kwamba ndugu yako amefariki na ana watoto ukasema mimi tayari nishapata fungu langu. Huna chochote. Madamu ndugu yako ana watoto, wewe huna chochote, mali ya watoto. Wewe ni dhawil arham. Ukihudhuria katika kugawanywa mirathi yagawanywa, ndugu yako ana mali, basi wale wenye haki ya mirathi na wao wamepewa rahma ya kuwasikitikia na nyinyi hawashi maami, wawajalie na nyinyi kitu chochote, lakini sio kwamba wewe una fungu kama ami, madamu alofariki ni ndugu yako. Katika hili la sababu za kurithi ndio kumetopasuka mpasuko huu katika nchi yetu ya Kenya, katika hichi kitengo cha alfuru, watoto. Kaifa yathbutu nasab, vipi itathubutu nasaba mpaka tuseme huyo anafaa kurithi kinasaba? Nasaba inathubutu kwa njia nne, ulama wameziweka njia nne pekee ndio zenye kuthubutisha nasaba. Njia ya kwanza ni annikahu sahih, nikaha iliyoswihi, mtu akazaliwa ndani ya ndoa iliyoswihi. Njia ya pili ni al-iqrar, baba kukubali. Njia ya tatu ni ashahada, watu wakatoka ushahidi. Ambao ulama wanakhtalifiana. Imamu Abu Hanifa anasema yatosha shahidi mmoja na wanawake wawili. Akitoka shahidi mmoja wa kiume Na wanawake wawili kwamba huyu mtoto ni wa huyu, huyu mtoto ni wa fulani, basi yatosha kuthibitisha na mwanamume mmoja. Kwa madhhabi ya Jamhur al-Malik na Imamu Ahmad na Imamu Shafi'i, wakitoka mashahidi wawili wanaume kama vile ilivyokuwa katika nikaha, wakisema sisi tunajua huyu baba alimuoa huyu na huyu mtoto ni wake. Kwa hiyo inathibitika nasaba hapo, na ahkamu zote za mirathi na nini zinaambatana. Njia ya tatu, ya nne ya kuthibiti nasaba ni alkhibratu, ni watu wenye khibra ya kuthibitisha nasaba kama alivyozitaja hizi njia nne al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Alkhibra ni ipi? Kabla ya kuja hizi teknolojia za sasa, kulikuwa ikitumika kiafa. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe aliikubali kiafa. Kiafa ni nini? Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, akikuangalia tu, pengine hata hajawahi kukuona wewe, pengine hata babako alimuona Nairobi miaka hiyo iliyopita, aliishi na yeye, akikuangalia atakwambia wewe ni mtoto wa fulani, babako ni fulani. Ndio Mwenyezi Mungu amempa khibra ya aina hiyo. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala, Zaidi na Usama pamoja wamejifunika shuka. Walipokuwa wamejifunika shuka na nyayo zao zimetoka katika shuka kama lile, Zaid ibn Thabit alimzaa Usama, ni mtoto wake. Akaja bwana mmoja katika kupita pale nyumbani karibu na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuona Zaid na Thabit, Zaid na Usama, baba na mtoto wake wamejifunika, hawaoni uso, lakini ye awaona miguu. Akasema ule bwana, inna hadhihi alaqdam ba'dhuha min ba'd, hizi nyayo zafanana baadhi yao kwa baadhi, yani kama huyu ni baba na mtoto wake. Kwa kuona nyayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kwa kusikia habari kama hii na kupata ile farasa ya watu ambao kwamba wanaweza wakakuangalia na kuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wa fulani. Hii ilikuwa ikikubalika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi zimezuka teknolojia za DNA, zikienda kwa shuruti za kisheria ya Kiislamu, basi zinakubalika kwamba huyu mtoto aweza akathibitishwa kwamba ni mtoto, na ulama wamejawizisha, Majma'ul Fiqh al-Islami wamejawizisha kwamba DNA yafaa kutumika katika kuthibitisha mtoto kwa kuwa ni wa baba au ni mtoto ambao hana sibiani na baba kama huyu. Hizi zote shahada, kukubali kwa baba na kuthibitishwa kwa DNA, zote ni furuu, ziko chini ya jambo moja tu, an-nikah. Zote ziko chini ya nini? Ya nikah. Haiwezekani inapokuwa mimi huyu mwanamke sikumuoa wala sijaonana na yeye, mimi kama baba najua, niambie huyu mtoto ni wako, haiwezekani. Au mwanamke ambao sikumuoa kwa nikaha, kisha sharia iniambie huyu mtoto ni wako, haiendi hivyo. Hizi shahada, ushahidi na ikrari ya baba na ilmu ya wale wanaojua zinaambatanishwa na chini ya ndoa, ikiwa iko ndoa na ndani yake kumetokezea nini? Utata wa huyu mtoto kwamba je, huyu mtoto ni wake ama si wake, ndio tutatafuta ikrari ya baba, baba aseme ni wangu, kwa sababu uko ndani ya ndoa. Hili linatokezea mathalan, baba aweza, kama mfano ilivyotokezea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuwa ndani ya ndoa na mkewe akapata mimba, na mimba kama ile ikazaliwa. Alipozaliwa ule mtoto, alizaliwa mtoto mweusi, mama mweupe na baba mweupe. Ule sahaba akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna mrati waladat ghulaman aswad, mamangu, mke wangu amenizalia mtoto cheusi.
Haiwezekani. Sisi asili yetu, nasaba yetu, jamii yetu sote ni weupe, na yeye kwao wote ni weupe. Itawezekana kitoto kenyewe kiwe cheusi? Mume amefanya nini? Lakini uko ndani ya nini? Uko ndani ya nini? Ya ndoa. Sasa hapa ndio tutatafuta vitu vinavyofuatia: ikrari, kukubali kwa baba, tutafuta ushahidi, tutatafuta nini? Ilmu ya wanaojua kuangalia sura za mtoto. Hizi zinaingia wakati ikiwa mtu yuko ndani ya ndoa kumetokezea ikhtilafu, lakini sio umekwenda kuzini umepata mtoto kisha useme huyu mtoto ni wangu. Huyu hana ithbati ya kutafutwa kwamba ni ikrari yako wala ushahidi, kwa sababu huyu tayari uko nje nini? Uko nje ya ndoa. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yule ni mke wake na uko ndani ya ndoa yake, Mtume akamuuliza kutafuta alama za kumkaribisha kwamba yule mtoto ni wake. Mtume akamwambia, alaysa laka iblun? Angalia Mtume wafananisha mbali, wewe huna ngamia? Akamwambia, bala ya Rasulullah, ninao ngamia. Mtume akamuuliza, hao ngamia wako unao, ma alwanuha, ni lipi rangi zao? Ule akamwambia, ngamia wangu kulluha hamra, ngamia wangu wote ni wekundu. Kwa hivyo Mtume ikiwa ataka mtoto wangu azaliwe hakuwa mweupe angekuwa nani? Lakini ni mweusi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, hauna ngamia yoyote mwenye rangi ya mapaku mapaku au rangi ya aina nyingine? Mtume yule sahaba akamwambia, ninaye ngamia mmoja ambaye anaye rangi ya mapaku mapaku au rangi nyeusi nyeusi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa inna dhalika irqun nazaahu, hiko ni kishipa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitatua rangi ya mtoto wako itoke rangi ya ngamia wako, kwa sababu huyu yuko ndani ya nini? Yuko ndani ya ndoa. Ndio kutatafutwa namna ya kuthibitishwa kwamba huyu ni mtoto wako. Lakini ikiwa mtu uko nje ya ndoa, kuna uthibitisho gani wa kutafuta kwamba huyu ni nani? Hakuna uthibitisho wa kuthibitisha. Hizi ni katika asbab au turuqul ithbat, njia za kuthibitisha annasabi kwa mtoto ambaye ameweza kuzaliwa akiwa yuko ndani ya ndoa, na ikiwa kumetokezea ikhtilafu ndio kunakadiriwa kama hivi alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mathalan baba amefariki, yule mke alikuwa hajulikani kwamba ameolewa na huyu baba, kukaja mashahidi wawili akasema, la, huyu sisi tulimuozesha na tunajua kwamba yuko na yeye na tunajua kwamba hawa watoto ni nani, ni wake. Lakini kulikuwa na rabita zaujia, kulikuwa na mafungamano nini ya ndoa, sio kwamba ni mke ni mtoto wake. Kulikuwa na rabita sifah, kulikuwa na mafungamano ya zinaa na haram. Hatuwezi kuthibitisha mtoto akiwa ni mtoto wa nini, wa haram. Mtoto wa haram, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtoto wa zina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma rajulin, mwanamume yoyote aharat bihurra, atakayefanya tendo la ndoa, tendo la zinaa na mwanamke muungwana, au ama, au akafanya tendo la zinaa na mwanamke kijakazi, falwalad,
روح الشهيد
mtoto atakayezaliwa atakuwa ni waladu zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuwa ni mtoto wa zina, na akabainisha hukumu akasema, fala yarith, mtoto huyu harithi, wala yurath, wala harithiwi.
قلوب الشباب
Na Mwenyezi Mungu amelibainisha ndani ya Qur'ani aliposema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amejalia kwa nafsi zetu wake.
هاديا يستبين
Wajaala lakum min azwajikum, Mwenyezi Mungu akajalia kutokamana na wake zetu, akajalia nini?
أمة
Banina wa hafadatan, akajalia kutokamana na wake, akatujalia tupate nasaba ya watoto. Sasa Mwenyezi Mungu ashasema wajaala lakum min azwajikum, tukawajalia kutokamana na wake zenu banina wa hafada, mupate watoto na wajukuu. Sasa mtu ambaye hakuwa mke atakuwa na nasaba? Hawi na nasaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.